Kenya Digital News pamoja na Bahari News Kenya. Leo tumeweza kufika mtaani tuzungumza na wazee watuambie hali ikoje nchini Kenya kulingana na jinsi ambavyo serikali ya Kenya Kwanza inaendesha shughuli zake, na nitampa nafasi aweze kujitambulisha nafanya kazi gani kabla tuingie ndani tuweze kujua mambo yanakuwa vipi. Mambo vipi mzee?
Ah, salama, labda wewe.
Niko salama. Ningependa ujitambulishe, unaitwa nani na unafanya kazi gani katika maeneo haya?
Katika maeneo haya mimi ni mfanyikazi wa serikali. Tunasukuma tu uchumi wetu polepole, tuone pahali serikali itatufikisha.
Okay. Aya, jana tumeweza kuona Rais RUTO amesema kwamba watapunguza bajeti ya pale, yani wale wafanyikazi wa serikali ambao wanapenda kusafiri pale na 11 billion Kenya shillings. Wewe kama Mkenya unahisi vipi kuhusiana na masuala haya?
Haya ni mambo yote tumezoea, hakuna ahadi hatujapata tangu hii serikali ingie huku. Kwa hivyo haya yote ni tunasema tu ni maongezi tu ya mzee ajaribu kutuonyesha tuko tu pamoja, lakini ukweli practically tunangojea tuone.
Wewe kama ambaye pia Mkenya ambaye anafanya kazi kila siku, unaona jinsi ambavyo watu wanaishi hapa Kenya. Ukiangalia serikali, je, unaona kana kwamba wako na mipango ambayo wanaweza kuweka kuhakikisha kwamba hali ya uchumi na pia gharama ya maisha ikaweza kupungua? Kwa sababu tumeweza kuona hata dola, bei ya dola inapanda zaidi siku hizi karibu shilingi 150 ndio dola ya Kiamerika. Wewe unaonaje kama Mkenya?
Vile tunaongea kwa saa hii, ahadi tulipewa within 100 days tulikuwa tunaambiwa mambo itakuwa mzuri, badala mambo ikuwe mzuri inaendelea kuwa mbaya. Kwa hivyo hizi ahadi tunaambiwa hakuna siku tutakuja kubali. So kusema ati mambo na dola, sijui mafuta, sijui Middle East, sijui nini, hizo tu ni scapegoat. Hakuna ukweli kwa hapo.
Hauoni kana kwamba serikali inaweka juhudi za kuhakikisha kwamba bei ya gharama imepungua?
Badala ya kupungua anaendelea kuongezea. Hakuna pahali utapata mafuta imepanda, mtu amepandisha mafuta u expect bei ya gharama nini, gharama ya maisha ipungue.
Na kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba Rais RUTO hajapewa nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba ametekeleza yale mambo ambayo alikuwa ameweza kuahidi Wakenya. Wewe kama Mkenya huoni kwamba rais bado hajapata wakati mzuri?
Ni nani sahii anabishana naye ndiye aseme mambo kama hii? Yeye ndiye ako pale juu kwa kiti, yeye ndio ana control kila kitu. Asiseme kuna mtu anampinga. Wakati wa kuomba kura uliisha. So sasa yeye aongee kivya, asijiwekelee ati oh, watu fulani wananifinyilia. Hakuna mtu anamfinyilia. Labda watu wake wakawa nyuma yake ndio wanamfinyilia. Kwa hivyo blame game wachane nayo.
Na tukiangalia jinsi ambavyo pia naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua alisema kwamba anapigania interest ya Mount Kenya. Kama Mkenya, je, unaona dhani kana kwamba mtu akifuata njia kama hiyo ni sawa? Kwa sababu kuna mtu ambaye yuko Lodwar, mtu ambaye pia yuko pale Mombasa, anataka kuhisi kana kwamba yeye pia amewakilishwa katika hii serikali. Je, unaona kana kwamba naibu wa rais anazungumza lugha nzuri?
Unajua, mtu kama ni kiongozi ama kama mimi mzee, nikionyesha kama watoto wangu wenye niko nao kwa nyumba, nikionyesha kwamba kuna ule mmoja anapendelea, wale wengine pia wataumwa. Na kiongozi, hata kama nilikuchagua ama sikukuchagua, unaleta watu pamoja. Ukianza kugawanya watu ki misingi ya ukabila ama juu mtu wako, sasa hapo umeanguka. Definitely hata ukisimama sahii useme ati upewe kura, utaenda kupewa na watu wenu. Una expect na mtu mwingine atakufuata. Ulikataa watu wale wengine. Tuko kabila gapi Kenya?
Karibu 42.
We are almost now approaching 50. Juu kuna wale majamaa tulipata huko kwa forest.
Yes.
Yeah. So every kabila ina expect ikuwe included. Na inclusivity ndio mzuri kwa serikali. You cannot fall.
Okay.
Lakini wewe kama unatawala region, so you are falling down, wewe umeanguka kabisa.
Okay. Ningependa pia kuuliza kana kwamba hivi swala, kuna swali ambalo Wakenya sasa hizi wanazungumzia, tukiangalia pia yale magazeti leo wanasema kwamba Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa upinzani hapa nchini Kenya amenyamaza sana, azungumzii maswali, yani yale maswala ambayo yanamuumiza Mkenya wa kawaida. Wewe kama Mkenya unaona Raila Odinga arudi tena watetee ama azidi tu kunyamaza ama azidi tu kuwapigania ama unahisi vipi?
Mi kama Mkenya kwanza nafurahia sana kuona mzee kwanza ameamua kupumzika. Juu yeye amejaribu kuambia Wakenya ukweli Na aliwaambia kabla hata waombe kura, lakini hawakumsikiza. Wakati wataumia ndio watamuita, wamwambie mzee, hapa hatuendi vizuri, ndio sasa tujue the way forward. Lakini kwa saa hii mzee achana na yeye, atulie kwanza juu miaka yake pia imeenda. Mkimuhitaji mtamuita siku moja.
Okay. Na ningependa pia nikuulize kwamba ingekuwa leo watu wangeandaa uchaguzi wa urais, je, unaona kana kwamba Rais RUTO anaweza penya?
Hiyo sawa. Hiyo sawa. Saa hii hata mimi nikisimama na yeye niangusha uchaguzi. Wacha Raila mimi sasa. Mwananchi atakimbizana na mimi juu anajua ile ugumu iko. Hiyo clean sheet. Huyu jamaa ataenda nyumbani. Hata watu wake wanamkataa. Saa hii unaona unafurusha watu mau badala hata wa compensate mali yao. Wewe unawaambia ndeni enda toka kabisa. Na upotee na utafute njia ya kupitia. Badala ucompensate huyu mtu, this is a human being. Wakati huu bwana, wakati mgumu. Mashule ndio hii, una expect huyu mtoto huyu mzazi atasikiaje? Juzi niliona mama alikuwa analia akisema, my friend, nilirauka kwenda Nakuru kupiga kura. Mimi ndio huyu naumia, nimenunua shamba, nimejenga nyumba ya milioni sijui kadhaa, badala muni approach na uzuri, mnakuja kutumia hata matia gas kutufukuza makwetu. Hii sio Kenya. Hii hapana, hii hatujaiona kitu kama hiyo. Hata afadhali serikali ingechukua pesa yake ilipia hawa watu wa compensate hizo maplot wamenunua hizo manyumba, ama walipe tu polepole. There is taxpayers money wenye inafaa kusimamia mambo kama hii. Mara mnasema oh, El Nino ndio hii, mnaenda kununua mashua sijui za milioni ngapi. Hizo pesa mngepatia watu. Kidogo El Nino ndio hii iko. Sasa which way forward? Hii mambo ya kushinda tukiruka pande hii pande hii. Tuache jameni.
Unaona kana kwamba leo RUTO akisimama kuwa rais unaweza mshinda?
Mimi mwenyewe nimekwambia, mimi tukisimama na yeye na Wakenya wanikubali kabisa na kusiwe ati na ofisi katika hizo kura. Namtoa asubuhi mapema.
Ni makosa gani unaona amefanya kwamba Wakenya hawezi mpigia kura tena?
My friend, kitu ya kwanza ukicheza na mfuko ya raia, ile kidogo raia anapata, ana survive nayo. Ukichukua yote, una expect huyu mtu ata survive aje? Unajua katika kila uchumi, ukitaka tu balance mambo ya uchumi, bakishia mwenye anafanya kazi kitu anaweza kujisustain. Usichukue kila kitu, sababu ukichukua kila kitu sitaenda kununua. Zile bidhaa ziko kwa soko zitaendelea kuharibikia huko. So sitakuwa na pesa ya kwenda kufanya kununua chochote. Usafiri, kila kitu, hata hiyo mafuta sitanunua. Nitanunua na nini? Na sina any. So hapo kuna ile tunaitaga equilibrium kwa biashara. Expenses versus matumizi na ununuzi. Kama huja balance hakuna.
Okay. Kwa hivyo wewe unasema kwamba hata leo ikifika utamshinda mapema. Tukiachana na hayo, je, kuna watu ambao wanasema kwamba serikali ilikuwa imechaguliwa na Mungu na ni serikali ambayo itafanya kazi nzuri zaidi. Mbona sasa hivi mmeanza kuzungumza lugha tofauti?
Unajua saa zingine kuna vitu zingine msijaribu kuweka Mungu. Na Mungu ndiye anajua vile anaweza patiana baraka zake. Na hiyo maongezi ya kuweka Mungu kwa vitu kama hizo, hiyo ni mambo mbaya sana. Kama ni Mungu, sijuzi mmeona makanisa yanabomolewa. Kanisa pahali kuna kanisa, pahali kuna msikiti, hata kuna zile shrines za zamani tulikuwa naenda kuabudu huko kama watoto wa Israeli. Tulikuwa naenda tunafanya madhabahu huko, tunachinja nini, kunanyesha. Lakini siku hizi hizo vitu hata hakuna mtu anaziona kama ni za maana. Tushaharibu kila kitu. Kanisa sio kitu ya kuguza, my friend. Na hata ukiguza kuna ile tambiko nafaa kufanya. Uombe Mungu akusamee kwa hiyo. Kwa hivyo sometimes tusichukulie vitu for granted. Yeah.
Na hii Bipartisan Talks, kwa wewe kama Mkenya, je, unaona kana kwamba Wakenya watafaidika?
Hiyo sioni. Hiyo sawa.
Sisemi kitu, ningependa uangalie hii kamera uweze kutuma ujumbe wako kwa Rais RUTO. Unaweza muadvise vipi kuangalia kwa kuzingatia jinsi ambavyo sasa hizi Kenya wanapitia hali ngumu, kwa dakika kama 2 hivi?
Kwa kila serikali duniani, na tumeona na tunajua, in every government, if you exclude wale wazee wa zamani wenye watakupatia mawaidha, just go look at whatever America is doing. Hakuna siku Muamerika atachagua rais akose kuleta wale wazee wa zamani, na hata serikali za zamani Moi ulikuwa unaona alikuwa anakaa na akina nani? Akina Ole Ntimama, wale wase watampatia mawaidha. Na tena achukua kila region mzee fulani. Wewe utakuwa unaniletea ujumbe wa watu kama ni Waturkana vile wanaendelea, kama ni Mombasa akina Sharif Nasir, mpaka anapata ujumbe daily, anapata mawaidha. Lakini sasa wewe ukisema ati wewe unataka tu kaa kivyako, unataka vijana, vijana hatukatai ndio. Juu hata pia sisi tuko kwa hiyo nini. Lakini weka wazee pale wakupatie mawaidha. Hata boma yenye mzee wa zamani huwezi simama vile, ni lazima ukatafute mzee fulani pahali fulani akuja akupatie mawaidha.
Asante sana mzee kwa kuzungumza nasi. Asante sana. Mimi ni Ojwang Odero nikiripotia Kenya Digital News pamoja na Habari News Kenya.